Gangana Info Channel, subscribe now.
Hapa tumekutana na Adhara Charles Mjeja. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Hivi kipaji chako ulikitambua vipi?
Mimi nimetambua kipaji changu tangu niko shule ya msingi Bwilingu. Yaani nilivutiwa sana na hii kazi, nilikuwa natumia maganda ya machungwa nachezea, baadaye nikawa nafuma mpira wangu wa makaratasi mpaka kufikia sasa namiliki gozi.
Halo. Kwenu kuna mtu yote mwenye kipaji hichi cha kupiga danadana?
Upande wa baba na wa mama hamna. Hii imetokea tu, Mungu amenishushia kipaji.
Na tumeona sasa, hebu tupe profile yako sasa, kwa sababu imeonekana kwamba umetembea karibia nchi kadhaa Afrika, na hivi juzi kati tumeona Trump, Donald Trump, rais wa Marekani, akitweet na akisema amazing, ikionekana picha yako. Hebu tuambie hii imekaje?
Kwa kweli nashukuru sana kwanza Rais wa Marekani Donald Trump amevutiwa sana na kipaji changu, yani amenipa sapoti kubwa. Naomba kwanza nimshukuru sana na iwe chanzo cha kuendeleza vipaji kwa marais wengine. Yaani kwa kweli nawashukuru sana wadau wote, vyombo vya habari kwa kurusha kipaji changu.
Hivi unahisi Tanzania kuna mtu kama wewe?
Tanzania kwa kweli hamna, ila Brazil yupo. Sababu nilimuona live mashindano ya Nigeria 2017 18 mwaka jana. Nilishiriki, yupo mkali wangu, nisijitape sana.
Kwa duniani ni yuko Brazil tu.
Brazil yupo ambaye nafasi ya tatu nimeishika mimi kwa Afrika kwenye vipaji. Tanzania namba 1 kwenye mashindano nilibahatika kuwa mshindi wa pili.
Oh, hongera sana.
Asante, na nataka niwaambie Watanzania wanaopenda kusema mpira wangu una dawa, jamani, huu mpira hauna dawa. Wanapata tabu sana kunibadilishia mpira, mara waubandue, watoboe, wakisema kuna ilizi ndani. Hapana, hichi ni kipaji changu Mungu amenipa. Naomba waache imani potofu.
Hebu tuonyeshe kipaji chako.
Wewe sio fani yako.
Hii ndio fani yangu sasa.
Kule viongozi wameongea.
Wanasemaga kwamba wanaopiga sana mwingi, yani wanaopiga sana danadana, wanaochezea sana mpira, ukiwaingiza uwanjani wanakuwa hamna kitu.
Huo kwa Watanzania mimi napenda kuambia ni wivu. Mimi sawa mpira nacheza ila dakika 90 ndio simalizi. Kutokana na pumzi na kipindi cha nyuma nilichomwa, ni kama nilivyowaambia. Mke wa mjomba alinichoma mwili mzima kunisababishia maji ya moto.
Alikuchoma moto ukiwa na umri gani?
Kunisababishia maumivu, nikikimbia muda mrefu tumboni naumia. Lakini nashukuru Mungu amenijalia nimepona, narudia kazi zangu kama kawaida.
Ulikuwa na umri gani katika kuchoma moto?
Nikiwa mtu mzima, yaani tuseme ni wivu, kikubwa hapendi wenzia wapate.
Sawa. Sasa timu ya taifa wanawake imeitwa, lakini hatujasikia jina lako wewe.
Mimi bana, kweli kusema ukweli nilikuwa napenda sana kucheza kwenye timu. Lakini kwanza ule muda na watoto wa kike nakuwa sina. Najua tutagombana sababu kuna vitu ambavyo mimi siwezi kuvistahimili. Mambo ya majungu majungu, unapojua watu wa kike wakikutana. Kingine, kazi yangu mimi inanilipa. Yaani naona bora nifanye show zangu kuliko kukaa kambini. Sababu hela ninaipata kwa siku ni mshahara nalipwa mtu kwa mwezi. Ni kweli.
Una watoto?
Mimi ni mama wa watoto wawili, Hamudi pamoja na Fei. Mawanangu watakuja kulisi kipaji baadaye. Mungu awape uzima.
Wameonekana hata kupiga piga bakuli nini?
Wanangu wako vizuri, wanapenda sana soka. Yaani nawapaisha wako juu.
Basi shukrani sana kwa muda wako.
Asanteni wote wadau, waandishi wa habari, Mungu awabariki.
Au kuna mchongo wote unakuja hivi karibuni napaswa kuujua?
Mchongo upo ila bado nasubiri visa tu.
Au vipi?
Mtasikia tu.
Haina noma.
Poa.
Gangana Info Channel, subscribe now.